Now, President William Ruto is continuing with his tour of Nairobi and he's currently at Shauri Moyo. He's addressing members of the public after visiting the Shauri Moyo Affordable Housing Project. Let's listen into that.
Watu wa Nairobi, we must change this city. This city is the capital city of Kenya. This city is the capital city of the environment in the world. It must be the best city, and that is why lazima tujenge yale manyumba mnaona pale. Hii manyumba iko hapa, tutasukuma hii mpaka ghorofa ya 16. Ndio Nairobi hii ibadilike. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Leo mimi naenda kuanzisha sasa ile program kubwa tena ya Nairobi ambayo itasafisha hii mji, hii river ambayo imekuwa ikiumiza wananchi, sewage system ambayo ilikuwa inaingia kwa manyumba ya wananchi, maji ya takataka ambayo inaingia kwa biashara ya watu, takataka ambayo na ile sludge ambayo inaingia kwa mto inanuka. Sisi tunataka kusema kuanzia leo tunaenda kulaunch Nairobi River Regeneration Program itakayoajiri vijana 30,000 na kujenga sewer line kilomita 60, ndio ile maji yote ya taka isiingie Nairobi River tena. Hiyo Nairobi River iwe ni mahali wananchi wanaweza kutembea, na vile vile tujenge nyumba 50,000 ya social housing kwa hii mahali ambapo tumereclaim hapo Nairobi River. Wale watu ambao walitolewa pale watarudi katika makao ya sawasawa. Watu wa Kanairo, tunaelewana my friends? Nyinyi mnasema tubadilishe hii Nairobi ama mnataka tucheze karata na kamari ya mbuzi? Tusukumane? Mnasema nisukumane? Ndio mnaona, si mnaona juzi? Si Mheshimiwa Raila Odinga amekubali tuungane pamoja, na mimi nimekubali tuungane pamoja. Ndio ile ya muhimu, tusukume mabadiliko ya taifa letu la Kenya, transformation ya taifa letu la Kenya. Mnajua katika manifesto ya chama ya ODM kulikuwa na affordable housing kama hii. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa na affordable housing kama hii. Mimi nauliza nyinyi, si tuungane basi ndio tutekeleze ile iko kwa manifesto ya ODM na ile manifesto ya Kenya Kwanza? Ama mnasemaje marafiki zangu? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tujenge Kenya. Hebu nione. Basi mimi naenda hapa kuanzisha hiyo mpango ambayo itaajiri vijana wa Nairobi hapa 30,000. Na mimi nataka niwahakikishie in 24 months mtaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions. Tunaelewana jameni? So Kanairo, mimi nasema asante sana.
President William Ruto speaking there at Shauri Moyo after touring the Shauri Moyo Affordable Housing Project. Of course, he has talked about the launch of the Nairobi River Regeneration Program that is going to ensure that Nairobi River is reclaimed. 60 kilometers of sewer line is set to be constructed so that wastewater and sewer does not go into the river. Of course, our very own Abdiaziz Hashim is on the ground and shall be updating us on that particular story in our subsequent bulletins. We move on.